Lengo la siku ya leo ni kuanzisha hii project ambayo tunakwenda kuifanya, ambayo ni project ya bara zima la Afrika kwa miaka 40 inayokuja kuanzia sasa mpaka mwaka 2063. Project yenyewe ni kuisherehekea siku ya Afrika katika staili tofauti na ilivyozoeleka, na pia kueneza ujumbe wa Umoja wa Nchi za Afrika ambao unasema Afrika tunayoitaka. Na ujumbe huu tunauenezaje? Tunatumia kwanza Mlima Kilimanjaro kama jukwaa la kuunganisha vijana wa Afrika, tunaunganisha kwenye ndoto na maono tofauti kuhusu Afrika tunayoitaka, na tunatumia njia ya sanaa ya uchoraji kwa sababu sanaa inaeleza zaidi kuliko maneno mtu ambaye anaweza kusema. Kwa hiyo ni katika lugha ambayo kila mtu anaweza kuitafsiri. Kwa hiyo tukitumia sanaa ya picha, kila mtu anaweza kutafsiri kwa namna yake. Wenye ulemavu wa kusikia wanaweza nao wakaelewa nini ambacho tunataka kukifanya kwa bara la Afrika. Project hii pia itatangaza Mlima Kilimanjaro kama kivutio cha watalii kwa Waafrika kwa wingi, kwa sababu tunafikiri kwamba sio Waafrika wengi wanaopanda Mlima Kilimanjaro. Watu wanatoka nchi za Ulaya na nchi mbalimbali, lakini Waafrika ni wachache sana, na tunaona kama Waafrika wengi hawapati taarifa kamili kuhusu Mlima Kilimanjaro. Ni jukwaa ambalo linajumuisha kila mtu. Kila mtu anaweza akachangia kueleza Afrika anayoitaka. Kama ni mchoraji, basi utachora picha kuhusu Afrika unayoitaka. Kama ni mwimbaji, utaimba Afrika unayoitaka. Kama ni mwandishi tu, unaweza ukaandika Afrika unayoitaka. Lakini zote hizi zitapelekwa kwa wachoraji ili wachore mawazo yetu ambao labda hatuwezi kuchora kama wao. Kwa hiyo mawazo yetu yatapelekwa kwa wachoraji nao watachora Afrika ambayo kila mmoja wetu anaitaka. Kwanza tunategemea ushiriki wa kila nchi ya Afrika. Nchi zote katika bara la Afrika tutajumuika hapa Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro kusherehekea siku ya Afrika. Na ujumbe wetu ni, au ujumbe huu ni ule ujumbe wa Umoja wa Nchi za Afrika unaosema Afrika tunayoitaka. Kwa hiyo hili ni ndoto na maono ya kila Mwafrika ambayo tunataka tuyalete pamoja na tutumie Mlima Kilimanjaro kama jukwaa la kupaza sauti za Waafrika kuhusu Afrika wanayoitaka.
My name is Munyaradzi Muzenda. I come from Zimbabwe. I would like to let the continent know about our project. The project is called GAB, the Great African Art Banner. This particular project is all about painting the Africa we want using the genius of African raw art. Why have we decided to paint the Africa they want? Because art speaks all the languages. Art doesn't segregate. Educated or not educated, you'll be in a position to understand art. Then this particular project, it will be done by over 56,000 visual artists. But even if you are not an artist, if you cannot paint, you can write the Africa you want. And whatever you have written, it will be given to the visual artist to paint. So the beauty of this particular project is one visual artist can create more than maybe 20, 30 jobs, because a visual artist has finished painting. He has painted someone's vision or a dream. A poet can come and do a poem about that particular painting. A singer can come and do a song about that particular painting. A writer can come and write a story about that. A script writer can come and do a script write and have a play about that particular painting. Someone can even write a book About that. Someone who is into t-shirts designing can do a design, put that on a t-shirt. So one artist can create 20 permanent jobs. So if you say 20 permanent jobs times 128,000 paintings, how many jobs have we created?
Sisi kama KINAPA tuko hapa kwa ajili ya kusapoti kitu hiki, kwani kitu hiki ni muhimu kwa nchi za Afrika, ambao ujumbe utakaobebwa kwenye arts hizo ni wa Afrika kuelezea kitu wanachotaka na kitu wasichotaka, the African we want and the African we don't want, ambao ni ajenda ya AU mwaka 2063. Sisi kama KINAPA tupo kwa ajili ya kuwasapoti na kuhakikisha programu hii inaenda sawa kuanzia mwanzo, maana ni ajenda itakao kuwepo au utaratibu utakuwepo kwa miaka 40, na mwaka 2030 wakati Umoja wa Afrika unatimiza miaka 50, basi watu kutoka Afrika, watu wawili kutoka kila nchi watapanda juu ya mlima Kilimanjaro, ambao hii programu itasababisha Waafrika na dunia nzima kujua mlima Kilimanjaro na wengine kuweza kuvutiwa kuja kupanda mlima Kilimanjaro.